Yes, wandugu wapendwa, habari ya mchana huu wa leo. Mchana wa leo umepita namna gani? Na sisi kabisa tumemshukuru Mungu sababu Mungu anaendelea kwa pamoja nasi kabisa, kama vile tunavyowaambia ya kwamba tutaendelea kuwapatia mambo ya kawaida, lakini tukanawapatia na habari ndogo ndogo. Yaani tutaendelea kuwapatia mambo ya kawaida, lakini tunawapatia na habari ndogo ndogo jinsi gani mambo inavyokuwa katika ville ya Bukavu. Ville ya Bukavu iko ville morte leo kabisa. Ngambo nyingi sana ya mji wa Bukavu hakuna kutembea, wengi kabisa wanakaa ndani ya manyumba zao kabisa bila kutoka, kabisa bila kutoka. Wengine leo kazi hawakuenda, hawakutumika kabisa kazi, hata taksi zilishimama kabisa. Tutawaonesha hata kwenye video zetu, tutaendelea tunawaonesha, tuwaoneshe jinsi mambo inavyokuwa katika ville ya Bukavu kwa siku ya leo, na mambo inaendelea kuwa ni woga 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 nyingi sana kabisa katika ville de Bukavu. Na hapa kabisa tunataka kwa kabisa kila mtu anayekuwa na ndugu aulize, na hapa ni kitu ya mzuri sana wandugu wapendwa. Nyangezi, Nyangezi kabisa, moto moto inawaka Nyangezi. Mungoe mtapata, mtaona Nyangezi moto kabisa, epela moto ibandiko pela Nyangezi. Na hapa mangambo za Mushekere kule kabisa tunaangalia tunachunga tuone kitu gani ambacho kitatoka huko kabisa. Wandugu wapendwa, tunawasalimu nyote mahali ambapo mnapokuwa, tukiwaambia ya kwamba tunaendelea kabisa na kuwaambia habari zetu tu polepole na kuwaambia mahali ambapo kitu ambacho tunachokisikia ndani yetu, kama vile mada yetu kila leo itakuwa imesema, yani nimewaambia kama tutakuwa tumesema vitu vya kawaida mara mingi, tutakuwa tunaingia mu showbiz, tunaingia mu match, tunaingia mu music, tunaingia mu kila kitu kyote. Yani hatutakuwa sensible sana sur le plan politique et tout, lakini tutakuwa na sema kila kitu kyote ambacho kinawezekana ndani yetu kabisa. Aya kabisa, nashukuru sana kwenu nyote ambao mmeendelea kuwa pamoja nasi, na nikikwambia tu kama mzee Yakotumba amefungua njia hapa ngambo za Nyangezi kwa muda huu, maana Kaziba totalema yote imeongozwa kwa sasa hivi. Kaziba imeongozwa na wazalendo kabisa pamoja na FARDC na jeshi la Warundi. Na hapa kabisa tukiangalia kabisa Nyangezi nako kabisa moto inaanza sasa. Unaona kama hapa Nyangezi njo kwenye walikuwa wamefungia kabisa mire yao, ni hapa ilikuwa imefungiwa hapa Nyangezi kabisa, ndio kwenye ilikuwa imefungiwa mire yao, na sasa wameanza kuwabuje kwa siku ya leo. Mungu akisaidia, Nyangezi inaweza kuwa totalema yote mu mikono ya wazalendo. Na hapa Nyangezi kushakuwa totalema, unaona kama ile mumosho na kule mangambo ya Nyangezi kishakuwa ikishaanguka, Mosho nayo inaweza anguka. Mosho ikianguka make na Panzi itaanguka, Mushekere nayo itaanguka. Donc unaona njo vyenye tunataka tuambie watu kwamba tuikale sote fasi moya. Na mimi najua kama muvile ya Bukavu saa hii jana balilala na boga, bapiki yote ba M23 balilala na boga kabisa, sababu wanajua kabisa kama vile ya Bukavu inakuwa kabisa ndani ya mtetemeko wa ardhi. Mtetemeko wa ardhi kabisa inaanza kuonekana katika vile ya Bukavu, lakini siku wala saa haijajulikana. Nikisema siku wala saa haijajulikana, nikwambie weye ukuwe tu chonjo kwenye uko. Donc nikusema wewe unapasha kuwa chonjo kwenye uko, unapasha kuwa maeli, usitembee tembee uende mbali, inabidi ukuwe karibu karibu na nyumba, na inapokukutana mahali pote itakutana, ingia fasi moja.
Hapana kusema seme utoke utembee, sababu aba bajamaa banaweza exterminer population ya Congo, banaweza exterminer population ya Bukavu. Alors mufanye angalisho, mukae manyumba zenu, na hapa itu bitu itakuwa mzuri sana. Hii njo retour, njo match. Mimi nakwambia kama mambo inakuwa mazuri ngambo yetu huku. Wazalendo wanaendelea kupiga vita kabisa mzuri sana, mzuri sana, mzuri sana. Na hapa kabisa kwa siku kidogo ni sherti kabisa muji wa Bukavu iingie mu mikono ya wazawaza, iingie mu mikono ya wazawaza. Tukiwaambia kama biro kuu ya gouvernement iko Uvira kwa muda huu, na Jean-Jacques Purusi alikuwa hapa Uvira kwa siku zinazopita, na aliongea ya kwamba ni lazima ifanyike nguvu yote ili kwamba Bukavu ipate kugombolewa mikononi mwa wazalendo. Ni ile kabisa. Na kwa hii kabisa nawaambia kama waaskari wa M23 wako tena wanalala fasi moja kama vile muka, hapana, wako nalala kumasomo pamoja pale garale, biko banalala kumasomo yani banashinda pale mukale ka fasi ka garale, me busiku baenda lala kwa masomo kamwevi yenye kiko pembeni kule tunayua. Na nikuambie tu kama sécurité mu hao askari ni nyingi sana. Bo kuko moya ambaye tulikuwa naongea naye ananiambia iseme wane njala inaniua, manake njala iko inampiga sana. Donc ni kusema nao hawapate chakula ya kula. Waskari wa M23 njala inatabaua muvile ya Bukavu. Donc ni kusema kupata chakula kwao ni shida, ni magumu, ni mateso. Maana mimi nakwambia nao bashakuwa dépaysés, banakuwa démoralisés. Jana waliwanyang'anya maarmes ya mingi sawa vile mlivyoona Kaziba, waliwanyang'anya maarmes ya mingi, stock kubwa ya maarmes yabo ambayo ilikuwa bashahamishia hapa Kaziba. Na hapa kabisa tunaona ni vizuri sana, maanake Mungu iko enda nafanya kazi kupitia vijana wetu wazashu wazalendo. Donc unaona kama vitu viko vinaenda mzuri mungambo ya wazalendo wakichangana pamoja na gouvernement. Na hapa kabisa tunajua kama kwa wakati kidogo tu, kwa wakati kidogo mambo itageuka, itakuwa mzuri na kila kitu kyote kitaenda kwa nafasi yake kama vile vinavyohitajika. Na Goma bientôt, na Goma nao kutakuwa bien. Mina kama watoto ya Bukavu watakia gomboa Goma. Ni temps en temps Mungu ataendelea kusaidia wakati yoyote ile, Mungu ataendelea kufanya kazi na kusaidia. Hii ni kitu ya maana sana wandugu wapendwa, ambao kabisa tunakuwa pamoja nanyi katika siku na tariki hii ya leo. Leo ni tariki 17 mwezi wa 3 mwaka 2025. Mimi ni wako Kolomboka kwenye mikrofoni ya Holly Officiel kabisa. Tumekuwa hapa ili kwamba tupate kuwapatia moja kwa moja kinachoendelea, kinachoendelea kabisa, tuwape moja kwa moja. Mimi ni Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, Si ni vile ndugu zangu? Wengine wanasema ya kwamba Kolomboka sasa mbichi tutakuwa tunazipata namna. Mtapata mbichi, mbichi hamtaacha kupata mbichi, ila tunachanga emission, tunaongeza maemission zingine mu emission zetu ambazo tunakuwa nazo. Yani hatutakuwa tunasema tu emission moya, hapana, lazima tuseme na zingine, tuseme na habari za unyumba, tuseme na neno la Mungu, tuseme music gisi inavyokuwa, tuseme mpira jinsi soka inavyoendelea. Yani tufanye, yani tupanue maono, tukue kama tai sasa. Yani Tunataka kuanza kuwa tunagusa huku tunagusa huku, hata wenye walichambana mu quartier tunasema yote ni habari, hata wenye donc mahali tunapokuwa tunafanya interview mbalimbali na watu mbalimbali huko nje, watupatie nao maoni yao, sababu ni lazima kuchangia kabisa, ni lazima tuchangie shie bote, maana unajua TV ama chaîne ni kitu kikubwa sana, haiko kitu kimoja tu, ni kitu kikubwa sana, na hatutabaki tu kwa habari za vita. Hapana, inabidi tuseme na mengine na mengine na mengine. Hii itakuwa kitu ya maana sana. Bana watu wengi ni sherti tuwaambie, tuanze kuwaarifu, yani msije mkaseme vitu gani sasa hivi unatuletea. Mimi niko mkazi na kazi ni sherti niwaambie programe gisi inapangiwa kwa wakati kama na hii, na ndio kwa maana huko nasikia tunawaambia kwanza, tunaanza kupatia matangazo ya gisi mambo itenda inene inabadilika, sababu vitu yote inaomba tu ni akili, wakati mwingine inaomba ni akili kabisa. Sababu si siku zote haiko dimanche, ndio wanasema tous les jours n'est pas dimanche. Aha. Okay, ndio maana nitakuambia tu ya kwamba muwe chonjo, mkae chonjo, muone kile kenye Mungu atafanya. Na kitu ingine Mungu analindaka. Mungu iko na uwezo wa kulinda na wewe mwenyewe uko na uwezo ya kujilinda. Yaani wakati mwingine inabidi kuwa na akili ili kwamba usije ukajikwae kwenye jiwe la moto. Ni vile ni vile ndugu zangu. Yaani kila mtu mwenye kunanisikia naelewa, mtu mwenye ukiambia watu wenye banasikia na wanaelewa, hautaniambia sema hivi tena maana mimi nataka kutoka ambo, hakuna probleme. Ukitaka unitoke wala ukitaka ubaki na mimi, sababu kila kitu kyote kinakuwaka ni mpango tu. Na wewe ambao umekuwa pamoja nami mpaka mwisho, yani umenipenda. Ule ambaye amenipenda, tunaendelea kabisa katika mstari mmoja ya kusikia habari ya huku na huku na huku na huku. Hatutabaki tu fasi moya, kama visheta, hapana. Sisi inabidi tunatembea muma habari mbalimbali. Eske fasi fulani kuko kitu gani? Kama kuko mwenye atafanya mariage yake, ni lazima tuambie, tumtape, tumtembezee mariage yake, na ni kitu ya mzuri. Unayo ndoa, kufanya ndoa haiko blague. Kufanya ndoa haiko blague bandugu yangu. Kufanya ndoa ni kitu moya kenye inomba, naweza sema nayo iko moja mkarama zinazokuwa ndani ya dunia. Sababu gani nasema vile? Kuko mtu mwenye anafanya mariage analunga, lakini inamkuya kasheshe. Kupata frangi inakuwa nguvu. Leo siyo kama kwanza na hivi kazi zinakosekana muvile ya Bukavu, kusudi mtu alunge wane huko unaona kabisa kila mtu anapiga ma grand chiffre hivi, kazi hakuna, kupata 10 dolari ni probleme, kupata 100 dolari ni probleme, kupata franga ni probleme. Unajikutana kuko mabitu mwa wenye biko sa blocage mu maisha, ha? Alors ile mablocage sasa inatuma inakuya na nini? Inakuya na vita. Kwenye kuko vita kuna kuwa kama blocage, donc unakutana leta haitatumika, wale ambao wanatumika na leta hawatalipiwa, sababu watalipiwa wapi? Banki hazitumike. Sasa unaona kama kufanya mariage kwa hii wakati iko vigumu sana kwa vijana, ha? Yani wanaanza kujiuliza tutafanya mariage aye? Hivi kwanza saa hii biko najiuliza tukienda mariage, nani burugumestre mwenye iko kukomine mwenye atatulungisha? Wengine wanajiuliza ski tukienda kukomine mwa hii wakati eske réellement M23 ile mariage yao itakuwa imekubaliwa kabisa kama vile mariage ya leta? Unaona batu biko na maboga fulani ya kujifungua kabisa mbele ya M23 zaidi sana juu ni ce sont des rebelles, eh?
Donc bureau zote za leta hazifunguliwe, hazijafunguliwa kabisa kusudi tuseme sema huyu ndio bourgmestre, huyu ndio nani, huyu ndio. Unaona ni vitu vingali biko sawa vile ile banasemaka seme biko jagara jagara, donc habina mustari, habina nafasi moja ambao kabisa biko binaenda. Sasa unakia kutana hivi saa ibadada benye balikuwa natayarisha mariage yao isha kwanza kwa bloqué, isha kwa bloqué. Kuko badada walikuwa wanatayarisha mariage yao, na kwa kweli walikuwa walishapanga kila kitu kyote, na walikuwa washaanza enda hata ku commune kwenda kuangalia kama batawapatia date ama ile date itakuwa iko poursuivi, na hivi kabisa wamekuwa bloqué déjà, banajua tutaenda fa mariage muvita, eske mariage itakuwa na succès? Eske watu watakuya ku mariage yetu? Eske vitawezekana? Eske unaona watu yuko akili vurugana, mimi nawaambia shavurugana sana, na wengine wa fiancé wengine balisha achana. Balisha achana. Umoya alikuwa fiancé mais parce que anaona problème na kwa anaenda kwa mzalendo kwanza, apiganie kwanza nchi ya uko nchi vya kuoa vitakia nyuma. Unaona ile yote, unaona kama ni mabitu yenye iko batu mingi sana. Sai niko nakwambia biko mukipelekesi abayue biko mkiangapi, paske abana leta hakuna. Alafu banajiuliza sasa tutafanya mariage civile aye, mariage civile itafanyika aye, tutalipiwa franga yetu namuna gani? Ba fonctionnaire ya leta bashakosa franga, banaanza yuya munyumba hapa, maana mimi nakwambia kama kukuwa na stoke ya mwaka mzima manake ni kuyuya kuyuya. Mimi nakwambia beba kwa natumika pa ku DGDA, sasa niko nakwambia mambo inakuwa matata. Benye balikuwa natumika ku DGM, pale ku frontière, Mimi nakwambia sasa hii ni danger, bale ba déclarant bote ni danger, maki crise moya ya danger isha bapata. Unaona kama déjà hatutabakia tu mu vitu ya vita, na tuko na bengine benye il faut nabo tuangalie eske réellement baba batu watapate frangabo aye, Kusudi bapokee leta ibapokeze, eske itabapokeza na biko mikono ya M23? Eske bataenda kujipana ku M23? Sasa vile bale wa polisi bajipanaka, atuye kama bale wa polisi bashakenda wapi, atuye kama mbali, atuye hatuna rapport ya bale wa polisi. Unasikia déjà huko, unaona kama bitu bishabadilika, bitu haiko gisi bilikuwa njo yenye biko sahi. Njo maana hatutaangalia tu vita, mais il faut tuangalie na maisha ya batu, Batu banaishi hae kwa sasa hii wakati yote yenye vita iko inachezeka mu Kongo, batu banaishi sa ae. Eske tuko mu corona wala tuko mu lockdown? Lakini leo Bukavu kulikuwa lockdown sababu batu habakutoka mumanyumba muvile yote, muvile mparti ya ville, donc niseme Nguba, Nyawera, Labote, kule kote batu balibakia mu manyumba abo na magari zilikala, iko ville morte. Batu société civile inasirika kuona balipokea batu kwa roho ya mzuri na bila lisasi kulia, lakini bale batu benye balipokelewa biko banaua batu, insécurité inakuwa plus de plus. Njo maana banasema non, il faut leo ikuwe ville morte, tuoneshe na shie nguvu yetu ya masemi, na njo maana unaona banafanya hii ville morte Bukavu. Donc ni ville morte, hakuna mutu kupita mubarabara, donc unakutana vitu vyote biko sa vile biko bloqué. Donc unakutana bitu yote binafungwa kabisa mu niveau moya ya yulu sana, wandugu wapendwa. So kitu moja nataka niwaambie, tuendelee kuomba, Mungu atatusaidia. Mungu ataendelea kutusaidia na Mungu atafanya kazi yake katika mambo yote. Mimi ni wako Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, nikikupa moja kwa moja habari zetu, nikuoneshe huko vitu yenye watu wanajidanganyaka. Haba bwana Banajidanganya mu niveau mwa makeko ya yulu sana, banaonesha kama Kongo ni kwao sasa, lakini banaonesha kama abo njo banakia gomboa bakongomani. Ah, ndugu yangu, sasa mimi najiuliza hivi, ile ukombozi yenye banasema banakia gomboa mo bakongomani, banakia bagomboa contre quoi? Banakia bagomboa kunini? Kesho mardi njo kuko maongezi yenye wakuu viongozi wa nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo na Angola wataweza kuonana huko ngambo za Luanda huko.